Hallelujah.
Thank you.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Praise the Lord, saints.
Praise Him, Jesus.
For this is the day in which the Lord has made.
Yes.
We shall rejoice and be glad in it.
Be glad in it.
I thank the Lord for this opportunity to minister to God's people. We thank the Lord.
Yes.
Amen.
Amen.
And we are Jesus Reigns Restoration Ministry.
Mm-hmm.
I am Elder Cosmian E. Simms.
Mm-hmm.
And accompanying me today is my wife, Evangelist Felicia Buki Simms.
Mm-hmm.
And we come to bring forth the bread of life.
Amen.
We have so much to thank the Lord for.
Yes.
And His word, hallelujah, will get us from earth to glory.
Yes, God.
His word will keep us.
Yes.
His word will save us.
Yes.
It's a light unto our path and a lamp unto our feet.
Yes, it is.
We love the Lord today, but we must do things decently and in order.
Mm-hmm. And in order.
And as being God's ministers, we have to be able to serve.
Yes. Anytime.
And the Word of God, yes. And the Word of God said, as the ability in which God give you. God give each and every one of us an ability, give us gifts.
Mm. Yes. Even if somebody was saved yesterday.
Yes.
Mm-hmm.
But somebody need to be saved today.
Yes.
Somebody need to hear the truth.
Yes.
Somebody need to walk in the path of righteousness.
Mm-hmm.
Somebody today need Jesus.
Yes.
We all need Jesus.
Yes, we do.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Yes.
And who shall ever believe upon him shall not perish, but have everlasting life.
Everlasting life.
Hallelujah. Blessed are those that believe and have not seen.
Not seen. True.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Our topic today,
Mm-hmm.
title topic. But before we get to that, I would like to give thanks also to the Women's Prayer Group in Arusha and Tanzania.
Mm-hmm.
Would you like to expound on that?
Yeah. Yes, we'd like to give a special thanks to Women's Prayer Temple. This is a prayer group that was started 5 years ago. I was a part of it, and they graciously saw in their heart to make me one of the assisting leaders, assistant to the leader for this group. And yesterday they were celebrating their 5 years anniversary in Arusha, Tanzania. We were able to participate online, and you will see the videos that I was sharing on my Facebook and on our ministry site. The group has blessed so many. It ministers to women, single and married. They teach things pertaining to the Lord and things pertaining to life, how to conduct yourself as a woman of God, how to be holy, and economics and finances and raising children. They also do ministry with the orphans and women prisons. So it's doing a lot of work. So we want to thank them because they presented us with a gift yesterday at this meeting, and they are supporting us, and we're working together in the vineyard.
And saints, Jesus said, if I be lifted up, I'll draw all men unto me.
Mm-hmm. To me, yes.
We got to continue to lift up the name of Jesus and give him glory.
Name of Jesus.
I thank God for the men and women of God that are holding up the bloodstained banner, that are fighting the good fight of faith, that are hallelujah, that are hallelujah.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
A lot of times they get up, they get up in pain. They get up with family problems just like you do.
Mm-hmm. Hmm. Yeah, they're human.
But out of all of it, Apostle Paul, I hear him saying, being beaten, persecuted on the run, hallelujah, being stoned, beaten 40 stripes, save one.
Mm. Yes. Mm-hmm.
All that he went through in hunger and thirst and nakedness and cold, he still had the responsibility of the church.
Mm. Yes, he did.
Hallelujah. I salute and I bless the men and women of God that are constantly in the press to feed God's people.
Yes. Yes.
Hallelujah. The word of God, to feed them the bread of life, to feed them truth.
Yes.
Hallelujah. The word, hallelujah, and doing the work of the Lord, making full proof of their ministry.
Amen. Mm-hmm. Correct.
Hallelujah. I thank God for that.
Hallelujah.
I thank God for, hallelujah, the Holy Ghost.
Amen. Mm-hmm.
Hallelujah, that will lead us and guide us in all truth.
All truth. Amen.
So the sacrifices that are made, and there are some of other denominations.
Mm-hmm. Yes.
Don't be so quick to judge. Don't be so quick to beat them up.
Mm-mm.
For the disciples said, Lord, there are some that don't walk with us.
Mm.
Hallelujah. They're over healing in your name.
Mm.
Hallelujah. They having church over there.
Mm.
Should we rain fire from heaven and burn them up?
Mm.
Lord said, no.
Leave them alone. Because if they're not against us, they're for us.
They are lifting up the name of Jesus.
They're lifting up his name, and by, hallelujah, invoking the name of Jesus, healing and deliverance is coming about.
That's it.
Demons are cast out. People are being healed. People are being delivered.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leave them alone.
It's not about religion. It's about the Lord.
But you that have the truth, you stand on the truth. When the opportunity presents itself, you be what God called you to be.
Yes.
Because it's one Lord, one faith, one baptism, one God, above all, through all, and in you all. I have to say that because you know why? We have to be careful that we don't have respect of person. This gospel is being preached, and we are ordered to give the gospel, to preach this gospel throughout the whole world, to every creature.
God. Yes. Amen.
And it don't make no difference where they are. China, Tanzania, various parts of North Korea, the Philippines, the United States, Canada. It don't make a difference. I have to take the time to say, let's honor the men and women of God that care about the souls of God's people.
Amen. Women of God. Worldwide. Yes.
Amen.
Amen.
Because God, he got an army.
Yes, he do.
And that army is everywhere.
Everywhere.
I'm a soldier in the army of the Lord.
In the army of the Lord. Yes, God.
We are soldiers in the army of the Lord.
The army of the Lord.
And the Lord said, I come to do thy will. In the volume of the book, I come to do thy will, O God.
Yes, God.
And he said, out of all his torment and all that was being done before he went to the cross, Calvary cross, he said, it's not my will, but let thine will be done.
Be done.
Do you have it in your heart to say, Lord, it's not my will, but let thine will be done?
Be done.
We have to have that kind of heart and having the Holy Ghost and having the Spirit of God.
Yes.
Amen.
Amen.
Because we are Christ-like.
Yep.
Huh? We're just like Jesus, having his Spirit.
We strive to be every day.
That's what makes us Christians. Thank you, Lord. So I want to take the time to admonish, to salute, to bless the men and women of God, to esteem them higher than myself with love, and that we're praying for you.
Women of God. That standing there. Yes. Yeah. Amen. We're praying for you every day.
And it goes right into our lesson. I had thought about what they're doing, and we have thoughts about the things that go on around us. And the title today is Meditation on Jesus.
On Jesus.
Meditation on Jesus.
Hallelujah. Kumtafakari Yesu. Nimesahau kutafsiri. I'll start interpreting now.
Yes, I want you to interpret, give a brief interpretation of what I just told them.
Yeah.
Thank you, Jesus.
Ameomba nitafsiri alichosema. Anawashukuru watumishi wa Mungu ambao wako kwenye jeshi la mbinguni, wanajaribu kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa kipawa chake, kila mmoja pale alipo duniani nzima kuinua jina la Yesu, kusaidia watu wa Mungu, kuwaponya, kuwafungua, kuwaombea, haleluya, kuwainua.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Kila mtu ameitwa. Kila mtu ukiokoka leo umeitwa kwa ajili ya watu wa kwenu, familia yenu, mtaani kwenu, wanaokujua. Kila mtu asimame kwenye nafasi yake, haijalishi dini. Kila mtu ataitwa mbinguni kutokana na jinsi alivyotembea na Yesu. Dini ni zinatusaidia tu kuwa kwenye mpangilio. Kwa hiyo wote tuheshimiane na tuinuane na tupendane.
Amen. So Christian meditation is a form of prayer, reflecting upon the revelations of God and the process of focusing on specific thought, hallelujah, such as Bible passages and reflection on the meaning of the love of God.
Yes. Amina, we're going to play with this guy. Amina. So nitatafsiri.
Let's go into the lesson. We had prayer earlier.
Okay.
Thank you, Jesus.
Thank you.
So again, we have a group that don't speak English, that are in Swahili, and we want to the same meal that we're serving here, those that speak English, we like to serve to all those that don't speak English, that are our viewers at this time.
Yes. Yes. Kwa hiyo somo la leo hili ni kutafakari Yesu. Kutafakari ni aina ya kuomba kutokana na maono ambayo mtu anayapata kutoka kwa Mungu.
So getting your mind on Jesus. And a lot of times we pray, we fast, okay, but to have deep concentration on God, I will look to the hills from which cometh my help. My help coming from the Lord.
Lord, amina. Yaani kwamba kutafakari na maana mawazo yako yanakuwa ndani katika neno la Mungu, ukiangalia milima ambako msaada wetu ndio unatoka.
Looking unto Jesus, who is the author and finisher of our faith.
Ukimwangalia Yesu ambaye ndio mwanzo na mwisho wa imani yetu.
Amen.
Amina.
Having our thoughts towards God, keeping God on our mind.
Kwa mawazo yetu tukiwa na Mungu akilini mwetu.
He said, but those that keep their mind stayed on me, I will keep them in perfect peace. Why? Because they trust me.
Ni wale ambao wako ufahamu wao uko kwake, yeye watakuwa na amani.
Isaiah 26:3.
Isaya 26:3.
We quote that a lot, but it's something that every last one of us need to do, is to keep our mind on Jesus.
Kila mtu inabidi aujue, akariri mstari huu ili akili yake iwe kwa Yesu.
Peter, when he walked on the water, everything was fine until he took his eyes off of Jesus.
Peter alikuwa sawa wakati anatembea kwenye maji mpaka alipoondoa macho yake kutoka kwa Yesu.
And he began to sink, and he said, Lord, help me.
Akaanza kumuita Yesu.
And God pulled him up. He said, you have little faith.
Mungu akamokoa akamwambia una imani ndogo.
We don't want little faith. We want great faith.
Hatutaki imani ndogo, tunataka imani kubwa.
Looking unto Jesus, who is the author and finisher of our faith.
Author and finisher of our faith. Tukimwangalia Yesu ambaye ndio mwanzo na mwisho wa imani yetu.
He is the Alpha.
Yeye ndio mwanzo na mwisho.
He is the Omega. He is the beginning, and he is the end.
Ndio mwanzo na ni mwisho.
He is the first, and he is the last.
Ndio kwanza na mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus Christ, yesterday, today, and forevermore.
Jana, Yesu ni jana, leo na milele.
Hallelujah.
Yeye ni Alpha na Omega.
So here you find him in Bible passages and reflection on the meaning of God's love, thinking deeply and carefully about something.
Yes.
This is when you meditate. You deep thought
Tafakari. Mawazo ya ndani ya kina kuhusu neno fulani.
about something. Carefully about something.
Kwa uangalifu kuhusu neno fulani.
Focusing your mind on Jesus and the goodness of the Lord.
Akili yako ikiwa kwa Yesu na wema wa Bwana.
Hallelujah. You're at work.
Uko kazini,
You may be just walking around in your home cleaning.
labda unafanya shughuli zako nyumbani.
You could be on your sick bed.
Inawezekana labda umelala unaumwa,
And your meditation, thank you, Lord.
unasema asante Yesu.
Lord, you've been so good.
Mungu umekuwa mwema kwangu.
And scripture come in your mind.
Unaona mistari ya Biblia inakuja.
I will bless the Lord at all times, and his praise shall continually be in my mouth.
Tambariki Bwana muda wote, wakati wote. Sifa zake zitakuwa daima katika kinywa changu.
I remember the times when I was in trouble, and this poor man cried, and the Lord delivered me from all my fears, from all my troubles.
Nakumbuka wakati ambapo nilikuwa kwenye matata, nikamlilia Mungu, Mungu akaniondoa kwenye shida ile, kutoka kwenye matatizo yale.
The scripture become life, hallelujah, to me.
Yaani mistari ya Biblia inakuwa ni maisha yako.
Because God is a deliverer.
Kwa sababu Mungu ni mkombozi, Mungu ni mponyaji.
God is a healer. If you could just get your mind on Jesus.
Ukiweka ufahamu wako kwa Yesu,
As men and women of God, we are to remind you of these things.
kama watumishi wa Mungu tunapaswa kukumbusha.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, we're going to our lesson for today.
Tunaingia kwenye somo la leo.
And our text lesson will be coming from Psalms 1.
Somo la leo linatoka Zaburi 1.
So if you could look up Psalms 1,
Zaburi sura ya kwanza,
and it'll be verses 1 through 6.
mstari wa kwanza mpaka 6.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to say, I want to read the focus verse for today
Atasoma ule mstari wa leo
that's coming from the lesson.
unatoka kwenye hilo somo. Haleluya.
Okay, let's turn to Psalms 1
Zaburi 1 mstari wa 2.
and verse 2. We want to focus on this verse. And it said, but he delight in the law of the Lord, and in his law do he meditate day and night.
Yeah. Yaani inasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Why would this be the focus verse of our lesson?
Mstari huu kwa nini ndio somo la leo?
Because in having my mind on vain things, on things that are going on in the world,
Kwa sababu tukiweka ufahamu kwenye mambo ya ulimwengu sasa hivi,
God do want me to watch as well as pray.
Mungu amesema tuwe macho makini huku tukiomba.
God do want us to know naturally and spiritually what's going on around us.
Mungu anapenda tujue yanayoendelea yaliyotuzunguka, lakini pia tuombe.
Hallelujah.
Haleluya.
But at the same time, to meditate, it says here, his delight is in the law.
Wakati huo pia
The law, in the Word of God.
yaani anapendezwa na sheria za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And when you talk about the law, you're talking about The Torah, you're talking about God's word.
Yaani unapozungumzia sheria unazungumzia neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The law, the Hebrew translation is Torah. Hallelujah.
Ile Torah
And it means teaching and instruction.
kwa Kiyahudi. Yaani ni mafundisho na maelekezo.
So his delight is in the law.
Yaani anapendezwa na sheria za Mungu.
Hallelujah. The law of his God.
Haleluya. Yaani sheria za Mungu wake,
Hallelujah. The law of the Lord.
sheria za Bwana,
Okay? And in his instruction,
na katika maelekezo yake
hallelujah, in his word,
na kwa neno lake
do he meditate day and night.
anatafakari mchana na siku.
In his instruction, in God's instruction to us, we meditate 24/7,
Yaani sheria za Bwana tunazitafakari masaa 24,
365 days a year.
siku 365 kwa mwaka.
We don't take one day out of 365 days a year for Halloween to serve the devil.
Na chukui siku moja ile kwa mwaka tunasherehekea sherehe ya Halloween.
God wants your all in all.
Mungu anataka wewe 100%.
Hallelujah.
Haleluya.
But your delight should be in the Word of God.
Yaani unapendezwa na neno la Mungu.
When you hear the Word of God, you should have joy.
Ukisikia neno la Mungu lazima uwe una furaha.
Because Romans 8:1,
Warumi 1:8.
there is no condemnation to them to be in Christ Jesus that walk not after the flesh, but after the Spirit.
Yaani huo mstari unazungumzia jinsi ambavyo hatuhukumiwi kama tunatembea katika roho na sio katika mwili.
No sin.
Yaani dhambi isikuhukumu.
Hallelujah. Why? Because you're walking in his righteousness.
Jitahidi.
You're walking in his holiness. You're sanctified.
Unatembea katika haki yake, katika utakatifu wake.
You're dedicated unto the Lord.
Umewekwa wakfu kwa Mungu.
Praise the Lord.
Hallelujah. Praise him Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
So to be able to, saints, let's begin to meditate on his word both day and night.
Tutafakari usiku na mchana.
And knowing that the word of God is for our example.
Tukijua neno la Mungu ni kwa ajili ya mfano kwa ajili yetu, kuongoza, kuelekeza.
Hallelujah. God has left us his holy word for us to live by, for us to walk by,
Mungu ametuachia neno lake takatifu ili tuishi kwa kutumia hilo, tutembee kutumia hilo,
for us to pray and worship by.
kuweza kuomba na kuabudu kutumia hilo.
And in applying it to our lives and meditating on God both day and night,
Na kulitafakari usiku na mchana, tulitumia katika maisha yetu.
we will come to him sanctified. We will come to him sacred. We will come to him anointed as he is.
Kwa kufanya hivyo tutakuja kwake tukiwa tumejitakasa, tumejiweka wakfu, tunastahili.
We will come to God consecrated.
Tutakuja kwa Mungu tumewekwa wakfu.
And it's a difference in consecration and concentration.
Kuna tofauti ya kuwekwa wakfu na kuwa makini.
To concentration is something. It gives is deep thought.
Yaani kuwa makini ni kutafakari kwa undani.
It's basically the same as consecration, except for one thing.
Ni yote ni sawa. Ni sawa sana kama na kuwekwa wakfu, isipokuwa
Consecration is unto God.
kuwekwa wakfu ni kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Consecration, this means making a conscious, willing decision to dedicate your soul, mind, heart, and body to God.
Yaani kujiweka wakfu ni kuwamaanisha unaamua kujitoa kwa Mungu, mwili, roho, kila kitu kinachokuhusu.
God said, I'm a jealous God, and I share my glory with no man, no one.
Mungu amesema ni Mungu mwenye wivu, hata shiriki utukufu wake na mtu yeyote mwanadamu yote.
And at the same time, he says in all things, give thanks.
Katika yote amesema tumshukuru.
Huh? He wants us to pray to him. He wants us to acknowledge him.
Anataka tuombe kwake, tumtambue.
In all that we do, he wants us to acknowledge him.
Katika yote anataka tumtambue.
God said, ask me and I'll give it.
Amesema niombe nitakupa, niombe kwa imani nitakutendea.
Ask me by faith and I'll do it. Hallelujah.
Haleluya. Yes.
To do good and to communicate is well-pleasing with God.
Kutenda mema na kuwasiliana inampendeza Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
This decision to serve God with all my heart, mind, soul, and strength, hallelujah, is this decision must be of my own will.
Yes. Inabidi iwe ni kwa matakwa yako mwenyewe, hujalazimishwa.
I'm making that sacrifice.
Yaani we mwenyewe unatoa hiyo sadaka, unajitoa.
I'm making that sacrifice and to my will, my intelligence, my dedication
Ufahamu wako, utashi wako, kuwa mtakatifu, kujitoa wakfu kwa Mungu.
to be sacred, to be anointed to God, huh?
Kwa Mungu.
To be affectionate to God.
Kuwa na upendo na Mungu wa karibu.
This is a spiritual sacrifice as Christians that we give to God.
Yaani ni dhabihu ya kiroho kama Wakristo tunamtolea Bwana. Yes.
As priests ministering spiritual sacrifices daily.
Kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
Unto the Lord.
Kwa Bwana. Haleluya.
He said, what I say to one, I say to all.
Tunajitolea. Anachosema kwa mmoja anasema kwa wote.
Why call me Lord, Lord, and do not what I say, saith the Lord?
Amesema kwa nini mnaniita Bwana Bwana na mfanyi kile nilichoelekeza?
Let us not get so busy in vainglory. Let us not get busy in vain things, doing things that don't have a meaning or don't have substance towards God.
Tuache kuwa najishughulisha sana na vitu ambavyo havina tija katika kiroho kwa Bwana.
What I'm saying in simpler terms, let's not get so busy that we got God on the back burner.
Yaani tusiwe busy kiasi kwamba Mungu anakuwa pembeni.
And the only time we pull God up is when we have a problem or we get ready to die,
Tunamleta Mungu tukiwa na shida, tukiwa tunakaribia katika mauti,
or there's some type of trauma or torment.
au tunateseka au nini katika maisha, au tumepoteza kitu,
There's some kind of loss. Then all of a sudden we got to put Jesus to the forefront, and then you don't want to stay on your knees but for 2 minutes.
lakini unataka kuomba dakika mbili tu.
That's not dedication.
Yaani huko sio kujitoa, huko sio kujiweka wakfu.
That's not consecration.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So in all things we give thanks, for it's the will of God concerning us all.
Katika yote tumshukuru Bwana. Haleluya.
And supplication.
Kuomba, maombi
Supplication. The action of asking or begging for something earnestly or humbly.
ni kitendo cha kuomba kwa kumaanisha na kwa unyenyekevu.
In your meditation,
Katika kutafakari kwako
you include in supplication, God said, ask,
uwe umo umo pia unaweka maombi.
and you shall receive.
Mungu amesema omba, uliza na utapewa. Pokea.
Knock, and that door shall be opened.
Gonga na mlango utafunguliwa.
Seek, and you shall find.
Tafuta na utapata.
Huh?
Haleluya.
Amen. God wants you to talk to him.
Mungu anataka useme naye.
As God walked in the cool of the day with Adam and Eve before they sinned,
Mungu alipotembea asubuhi Adam na Hawa kabla hawajatenda dhambi,
God said, as in his blood, in the New Testament of his blood, that I will never leave you nor forsake you.
alisema hatatuacha, hatatupungukia. Alishatuambia.
Don't you know that you have the temple of the Holy Ghost that is in you?
Haujui kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako?
Huh?
Haleluya.
And you're not going to communicate with that temple
Na hutaki kuwasiliana na huyo Roho Mtakatifu ambacho Mungu anaishi ndani yake kwenye hekalu.
where God dwells? How can two walk together unless they agree?
Wawili hawezi kutembea pamoja wasipokubaliana,
And a house divided, it shall not stand.
na nyumba iliyogawanyika haitasimama.
Let us not divide ourselves from God, but draw near unto God.
Yaani tusijitenganishe na Mungu, tukaribie, tumkaribie Mungu.
Hallelujah. Just a closer walk with the Lord.
Haleluya. Yaani kutembea naye kwa karibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
So, supplication is an action of asking, begging for something earnestly and humbly, making a request.
Yes.
Making a request, God said, ask him.
Mungu amesema tumuombe, tumuulize,
Being careful for nothing. The Word of God said, being careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God.
tusiwe na wasiwasi na chochote, bali katika yote kwa maombi na maombezi, kwa shukurani, haja zetu tuzilete kwa Bwana.
Write this down, Philippians
Wafilipi
4:6.
4 mstari wa 6.
Amen.
Amina.
God said, make your request known unto me. I want to know.
Tunataka, yani Mungu anataka kutubariki, anataka tuwe vichwa sio mikia.
Whatever you want, I want to give it to you. I want to bless you. I want to make you the head and not the tail. Hallelujah.
Haleluya.
We are of a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, to show forth the praises of a holy God.
Sisi tuna watoto wa mfalme, taifa takatifu, watu tofauti, kwa ajili ya kuleta sifa kwa Bwana.
Hallelujah. But we got to keep our mind on Jesus.
Amen. Yes, we do. Amen.
We got to meditate on God.
Inabidi tutafakari kwa Mungu.
And in doing so and getting the blessings of God, keep your mind, keep your heart, keep everything in Jesus' hand.
Kuweka kila kitu mikononi mwa Bwana.
Continue to meditate to Jesus.
Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. That we speak the same thing.
Tunaongea mamoja, tunaangalia mamoja, nia moja.
Hallelujah. That we mind the same thing. You find that in 1 Corinthians 1 and 10.
Wakorintho 1 1 mstari wa 10.
Having the mind of Christ.
Kuwa na yani ufahamu wa Kristo.
Hallelujah. Who are we to instruct God?
Ni sisi tunaweza kumwelekeza Mungu kweli?
But the Word of God said we have the mind of Christ.
Yes. Tunatakiwa tuwe na ufahamu wa Kristo.
1 Corinthians 2:16.
Wakorintho 1:2 mstari wa 16.
Gird up the loins of your mind.
Tunaambiwa yani tukamate fahamu zetu sawa sawa.
You can't serve God having a weak mind.
Huwezi kumtumikia Mungu kama wewe ufahamu wako uko mdhaifu.
You have to be strong-minded.
Inabidi umaanishe, usimame, upambane hasa.
The Word of God said be sober-minded.
Tunaambiwa tuwe kwenye fahamu iliyotimilika, iliyo safi, thabiti.
Hallelujah. For God has not given us a spirit of fear,
Mungu hajatupa roho ya uoga, bali ya upendo na nguvu na ufahamu uliothibitika, fahamu ulio sahihi.
but of love and of power and of a sound mind. Sound mind. Your mind is good. Your mind is clear.
Yaani akili yetu iwe sawa, akili yetu iwe sawa, akili yetu imeimarishwa,
Your mind is made up. Your mind is sacred because you have the mind of Christ.
akili yetu imetakaswa, kwa sababu tuna ufahamu wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
You're anointed of God.
Una upako wa Mungu.
That means you're God's property.
Yaani wewe ni mali ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, ndio maana yake.
You're God's man. You're God's woman.
Wewe ni mtu wa Mungu, kijana wa Mungu, baba wa Mungu, mama wa Mungu, binti wa Mungu.
You're dedicated and consecrated unto the Lord as being holy.
Umejiweka wakfu kwa Mungu kama mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. Gird up the loins of your mind.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah. In other words, be a man.
Yaani kuwa mwanaume kamili, kuwa mwanaume ulio imara.
Be strong. Huh? God called for the men of the church.
Mungu ameita wanaume wa kanisa wawe imara.
Huh? With an honest report. Filled with the Holy Ghost.
Haleluya. Waliojazwa na Roho Mtakatifu.
That's going to do this work. Go and teach these men.
Wataendelea kufanya hii kazi.
Hallelujah.
Haleluya. Yes God.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Be sober-minded and hope to the end for the grace that is to be brought onto you at the revelation of Jesus Christ.
Yes. Yaani mwishoni tupate kumjua Kristo.
Continue to hope.
Yeah, endelea kuwa na tumaini.
There's nothing wrong with hoping that this pandemic is gone today, right now.
Sio mbaya tumaini huu ugonjwa utaisha saa hii, leo hii, dakika hii.
Huh?
Endelea kumwamini Mungu.
Declaring victory.
Haleluya. Kuita ushindi.
Declaring souls to be saved.
Sema roho zitaokoka.
Declaring ministry, miracles and wonders. Hallelujah.
Miujiza, amini miujiza.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Hallelujah. Unawezekana it could be that there's a challenge in your home, with your children, with your finances, on your job, on your business. Believe God to give you a solution. God has the solution. You might know so much knowledge and know so many things, know so many tactics. God has a solution specifically for you to help you come through. Hallelujah. Unawezekana una changamoto nyumbani, biashara, kazini, watoto, ndoa, lakini Mungu ana suluhisho lako wewe mwenyewe. Mungu atakupa suluhisho.
In meditating on Jesus,
Tafakari Yesu.
we know that God is able to do exceedingly and abundantly above all we can ask or think.
Tunajua Mungu anaweza kufanya zaidi kuliko zaidi kuliko tunachoweza hata kuomba au kudhania.
We believe God.
Tunamwamini Mungu.
We know God can do it.
Tunajua Mungu anaweza
Why? Because He is God.
kwa sababu yeye ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, I am that I am.
Amesema yeye ndiye yeye aliye.
Thank you, Jesus.
Yeah.
Hallelujah. So waiting, it's nothing wrong with not in being sober-minded and meditating, praying with supplication and prayer, and being consecrated in deep thought over these things that are going on around us, and going to the Lord in prayer and making your request known.
Hakuna ubaya unapotafakari, unapoomba, kujiweka wakfu kwa mambo haya yaliyotuzunguka, yaangalie, nenda kwa Bwana kuyahusu hayo mambo.
The Lord, we need a change.
Mwambie Mungu, tunahitaji tofauti, tunahitaji kubadilisha mambo.
Hallelujah. Lord, we need a blessing.
Mungu tubariki.
Lord, we need a healing for all those on respirators.
Mungu, tunaomba uponyaji wale ambao wako kwenye ventilator.
We need a miracle, God.
Tunahitaji muujiza.
We need something. Lord, it's some in my family.
Kuna watu kwenye familia yangu Mungu,
There's strangers in the street that don't have your spirit.
wengine wako huko nje hawamjui Kristo, hawana roho ya Mungu.
Lord, have mercy on their soul.
Mungu turehemu,
Speak to their heart, God.
ongea na roho zao Mungu,
Hallelujah. Create in them a new heart.
tengenezee moyo mpya,
Renew the right spirit in them, Jesus.
weka moyo mpya ndani yao.
For we have all sinned, God.
Wote tumetenda dhambi
Hallelujah. But Lord, your mercy endure forever.
Mungu, haleluya, rehema yako ni ya milele.
Hallelujah. Make your prayer and supplication known unto God.
Endelea kumwomba Mungu, usichoke.
If any time is needed, your prayer,
Kama maombi yanatakiwa, kuna wakati maombi yetu yanatakiwa, kama kuna wakati, hasa maombi yako wewe
our prayer, but mainly your prayer. And so many that are relying on the prayers of others and not praying.
ni wakati huu. Kuna wengi hawaombi, wanaangalia tu, wanaongea ongea, hawaombi kwa kumani.
But what about your prayer?
Je, Je, maombi yako na kutafakari kwa Mungu?
and your meditation of God? Because when I last read in the Bible, on the day of Pentecost, the man of God said, save yourself from this untoward generation.
Niliposoma kwa Biblia mara ya mwisho siku ya Pentekoste, mtu wa Mungu alisema, jiokoe kutokana na kizazi hiki kidhalimu.
You got to save yourself.
Inabidi ujiokoe.
Pulling someone out the fire, but at the same time saving yourself
Unaokoa wengine watokane na moto, lakini wewe ujiokoe ukiwa na unyenyekevu kwenye unaogopa na kunyenyekea.
with fear and trembling before God. I know what I'm saying is true. I ain't worried about a whole lot of amen.
Yaani haogopi kwamba anamfurahisha mtu anachosema.
I just got to speak truth and lie not.
Anasema ukweli na hataki kusema uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God gave me the heart to do so.
Kwa sababu Mungu amenipa moyo wa kufanya hivyo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So let this mind, talk about your mind.
Acha ufahamu huu, yeah,
Huh? Keeping your mind on God, meditating on Jesus.
ukitafakari kwa Yesu.
Huh? Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus.
Wacha ufahamu huu ambao uko kwa Yesu pia.
Did you say that?
Haleluya. Yes.
Philippians 2, 5 through 11.
Wafilipi 2 5 mpaka 11.
Read that.
Soma huo mstari sasa hivi.
The 5 through 11 are in your spare time.
5 mpaka 11 kwa wakati wako.
Let this mind be in you, that he took on the nature of a servant. He came to serve.
Alikuja kutumika, alikuja kama mtumishi.
Hallelujah. As Christians, do you come to serve?
Kama mtu wa Kristo, je, uko tayari kutumika?
Or do you come to be waited on?
Au unataka uje utumikiwe?
Are you a saint
Wewe ni mtakatifu?
or ain't?
Au wewe ni yule ambaye sio mtakatifu?
Huh? We got to be saints.
Inabidi kuwa watakatifu.
Instead of evangelizing, vandalizing. We don't want to vandalize God's gospel.
Baada ya kuwa evangelist tunavuruga, yani injili tuache.
To vandalize is to tear up, to destroy.
Yani unavuruga, unaangusha.
But we want to do the work of an evangelist.
Tunataka tufanye kazi ya mwinjilisti.
Hallelujah. Make full proof of our ministry.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Yes God. Yes God. Hallelujah.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Yule mwenye sikio asikie Roho wa Mungu anachosema.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you Jesus.
I'm just a little fish in a big ocean.
Anasema sisi ni yani samaki wadogo kwenye bahari kubwa sana.
But God take little things and make great things out of them.
Mungu anachukuaga vitu vidogo anavitumia. Humbly. Yes God. Humbly.
22,000 or more in the army to fight for Gideon.
22,000 walikuwa wanapambana kwenye vita Gideon, akawarudisha nyumbani.
God send them home.
Nakumbuka waliokuwa wanakunywa maji kama wanyama, kama mbwa, umeinama wanakunywa.
Those that lap water like a dog, he send them home. And with the sword of the Lord and the sword of Gideon, 300,
Kwa upanga wa Mungu wa Bwana, Gideon alipata ushindi.
God got victory with just a little, just a few fighters.
Mungu alipata ushindi kwa wachache, wachache tu waliomaanisha.
Hallelujah.
Mumaanishe kuingia kwenye hao wachache waliomaanisha. Make up your mind to be part of the few that have made up their mind for the Lord.
Jesus said, take this yoke upon you and learn of me.
Chukua nira hii, jifunze kutoka kwangu,
For I am meek and lowly in heart,
kwa maana mimi mnyenyekevu na nimenyenyekea, nimejiweka chini, na mtapata pumziko
and ye shall find rest into your soul.
kwa roho zenu.
God said, take my yoke upon you and learn of me.
Mungu anasema chukueni nira, mjifunze kutoka kwangu.
Huh?
Yes.
I'm meek and lonely in heart. Hallelujah.
Hallelujah.
Is your heart with Jesus today?
Moyo wako uwe kwa Yesu.
Are you meek and humble that you can meditate on God?
Je, uko mnyenyekevu? Unaweza kutafakari katika neno la Mungu,
That you can humble yourself in the sight of God, that he can lift you up?
aweza kukuinua kwa wakati wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. And ye shall find rest. God said, you shall find rest unto your soul in doing so.
Hallelujah. Utapata pumziko na roho yako unapofanya hivyo.
Huh?
That is so true.
Do that just prove what I said about meditating on Jesus?
Yes. Yes, that is so true. That's how you get peace.
He said, take my spirit, take on my heart.
Chukua moyo wangu, chukua roho yangu.
You'll find that I'm meek and lonely in heart.
Utakuta ule roho, moyo mnyenyekevu.
Hallelujah.
Unapata amani.
Lord created me a pure heart.
Niwekee moyo ulio mnyenyekevu.
Hallelujah. And the heart that he created in you, because any man be in Christ, he's a new creation.
Na Mungu ayotengeneza ndani yako. Aliyeko ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
All things have passed away.
Ya zamani yamepita, yote yamekuwa mapya.
Behold, all things become new. God said, take me upon you and learn of me.
Mungu amesema nichukue, jifunze kutoka kwangu.
Take my yoke, my burdens, all that I'm going through.
Yote yanayopitia, njoo kwangu na mizigo yako.
Hallelujah. Come to me with your burden. Come to me. Let's have this communion. Let's have this fellowship. Hallelujah.
Haleluya, tuwe na ushirika.
And in doing so, God said you will have rest for your soul.
Amesema kwa kufanya hivyo utakuwa na pumziko.
There's a rest for the people of God.
Kuna pumziko kwa watu wa Mungu,
Not just when you leave this transition from this world to the presence of God.
sio hapa unapokuwa umefariki kwamba pumziko lipo, lakini kuna pumziko hapa duniani.
Yes. Yes. But God promised you eternal life.
Mungu amekuahidi Uzima wa milele na pumziko hili.
With that rest. Hallelujah. It comes with benefits.
Haleluya. Inakuja na mafao.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Eternal life
Uzima wa milele.
through God's Holy Spirit, through God's precious Holy Ghost.
Amen, amen, amen. And it comes with peace as you are going through here on earth.
Amen.
Inakuja na amani jinsi tunavyopitia magumu ambayo tunapaswa tupitie hapa duniani.
And in your meditation to Jesus,
Katika kutafakari katika Yesu,
you can give a benediction, but it can also dwell in your heart every day, every minute, every second.
itakaa moyoni mwako kila dakika, kila sekunde.
To let the words of my mouth and the meditation of my heart
Acha maneno ya kinywa changu na tafakari za moyo wangu zikubalike moyoni mwako, machoni pako.
be acceptable in your heart. Be acceptable in, hallelujah, my heart. Hallelujah. In thy sight.
Kubalike katika machoni pako.
Hallelujah. My strength and my redeemer.
Nguvu yangu, mkombozi wangu.
Psalms, you find it in Psalms 19 and 14.
Wazaburi 19:14.
But look at what he's saying. And this is what we all should be saying.
Na ndio tunapaswa tuseme kwamba tafakari
Let the meditation, let the words of my mouth, the words of my mouth, and the meditation of my heart, thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee.
maneno ya kinywa changu, maneno ya kinywa changu, tafakari za moyo wangu, neno lako nimelificha ndani yangu, nisiweze nisije kukutenda dhambi. Neno lako nimelificha moyoni mwangu nisikutende dhambi.
Huh? They say put your right hand on your heart. People normally go right over here, but your heart is really, huh?
Watu wakiapa wanajua waweka mkono, moyo uko hapa.
Huh, man?
Watu wa clinical, it's right here, not very left.
Where's the heart? Clinical. Okay, almost right here, almost center, right?
You're like towards, if I want to be specific, towards the back, but right close to the middle.
Okay. Okay.
That's why when you give CPR, it works.
Yes.
You're not giving CPR on the left side of the chest, in the middle.
No, you're not. No, you're not. But thy word have I hid in my heart
Neno lako nimelificha moyoni mwangu
that I might not sin against thee.
nisikutende dhambi.
Huh? The meditation of my heart be acceptable, be received by you, God.
Tafakari ya moyo wangu zikubalike, zipokelewe na wewe Bwana, zikubalike machoni pako.
Acceptable, huh, in your sight. God examines, he knows the heart of every man.
Neno anajua maneno ya kila mtu,
For the word of God said he created man. He knows what he put in us.
anajua alichoweka ndani yetu.
And his eyes are on the righteous, and his ears are attentive to our prayer.
Macho yake yako kwa wenye haki, sikio lake linasikia maombi.
Huh? But the wicked he have no pleasure in.
Haleluya.
He turn away from.
Anajitoa kwao.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
O Lord, my strength and my redeemer. The Lord is our strength and our redeemer.
Haleluya. Nguvu yangu Bwana, e Bwana, nguvu yangu, mkombozi wangu.
The Lord is our light and our salvation.
Bwana ni mwanga wetu, mwokozi wetu.
Whom shall we fear? Whom should we be afraid of?
Nani tutamuogopa?
Hallelujah. I want to give a thought that the Holy Ghost prayer, by the Holy Ghost, prayer and fasting and living holy
Kumbuka Roho Mtakatifu, maombi kwa Roho Mtakatifu, maombi, kufunga na kuishi kitakatifu.
is performed to maintain a spiritual fellowship with God.
Yanatendwa, yanafanywa hivyo kuweka ushirika na Mungu, kutunza.
We got to keep the fellowship with God.
Inabidi kutunza ushirika na Mungu.
We break the fellowship when we don't concentrate on Him, when we don't meditate on Jesus.
Yes, tunavunja ushirika tusipotafakari mambo ya Mungu.
If Jesus is not in the conversation,
Kama Yesu hayupo kwenye mazungumzo,
then you're doing it on your own.
unafanya mambo kimwili, we mwenyewe uko peke yako kwa akili zako.
You say, what do you mean, man of God? Prove that.
Unamaanisha mtumishi wa Mungu.
Okay. Unless the Lord build a house,
Neno la Mungu linasema Mungu asipojenga nyumba, wanaoijenga wanajisumbua.
the labor labors in vain. And Jesus said, upon this rock I build my church, and the gates of hell shall not prevail against
Mungu amesema katika mwamba huu atajenga kanisa lake. Haleluya! Na malango ya kuzimu hayatasimama.
it. And Jesus said, without me you can do nothing.
Mungu amesema bila mimi, ametuambia hatuwezi kufanya chochote.
So if you got self in there,
Kama una mambo binafsi yamekujaa ukijua,
and the Lord is the first partaker of all things.
yaani inabidi Mungu awe ndio apokee cha kwanza.
If God is not first in your life as a Christian, I want you to listen real carefully.
Kama Mungu sio kwanza katika maisha yako kama Mkristo, nisikilize kwa uangalifu sana, kwa makini sana.
I need you to examine yourself and see if you be in the faith.
Hebu jichunguze kwa ndani, uone kama uko katika imani.
You need a self-examination.
Inabidi kujichunguza. Tunajichunguza kila siku. We examine ourselves every day.
Yes, but if somebody is not in Christ and they're living a lie and they saying right is wrong and wrong is right,
Kama mtu hayuko ndani ya Kristo, wanaishi uongo. Ukweli ni uongo, uongo ni kweli, amechanganya.
and they have a strong delusion that they believe a lie than the truth,
Wamechanganyikiwa katika mambo ya Mungu. Wanakubali uongo badala ya ukweli. Wanaishi kwenye dhambi kwa kifupi.
hallelujah, then and Everybody see your shame.
Kila mtu anakuona aibu yako.
God has pulled the cover on you.
Mungu atakufunua kilichojificha.
But I have good news.
Tuna taarifa njema.
Repent and believe the gospel.
Tubu leo uamini Injili. Tubu leo.
Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus, for the remission, for the taking away of your sins.
Tubu ubatizwe kwa jina la Yesu. Uanze maisha upya kwa ajili ya kuondolewa dhambi.
And God promised you that you shall receive the gift of the Holy Ghost, because it's written, the promise is unto you and your children, and so many the Lord God shall call afar off.
Na Mungu amekuahidi utapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Kwa maana imeandikwa, ahadi ni kwako na watoto wako, wale ambao Mungu amewaita kutoka mbali.
It's a promise by God.
Ni ahadi kutoka kwa Mungu.
But what promises are you keeping to God?
Je, ahadi gani unazitunza kwa Mungu?
What part of the deal are you keeping
Je, unaweka maagano wapi ama makubaliano wapi kama Mkristo?
as being a Christian? Hallelujah.
Haleluya.
But it's impossible for God to lie.
Ni vigumu kwa Mungu kusema uongo,
But there is no good thing in the flesh.
lakini hakuna kilicho chema katika mwili.
And that's why you must be born again of the water and spirit.
Ndio maana inabidi uzaliwe upya katika maji na Roho. Maji katika ubatizo, Roho katika kumpokea Kristo.
Just a closer walk with Jesus makes it right.
Kutembea kwa Yesu na Yesu pamoja karibu zaidi inafanya mambo yanakuwa ndio.
Let's get into the lesson. I want you to read.
Tuendelee na somo.
We're reading from Psalms 1, verses 1 through 6.
Tunasoma Zaburi 1, 1 mpaka 6,
And I'd like for you to read in Swahili first, the first verse.
mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani na wenye mizaa.
Okay, blessed.
Yes, mebarikiwa.
Blessed expresses the sense of happiness, joy, in saying or say with affection in one state or circumstance.
Yes.
Blessing that comes from truth, and obedience to God.
Yaani baraka zinakuja katika kumtii Mungu.
Blessing express a sense of joy. Blessing is peace. And it comes from God.
Anakuwa na furaha, inatoka kwa Mungu, amani.
God wants to bless us. He don't want to curse us.
Mungu anataka kutubariki, sio kutulaani.
But people are cursed because they bring it on themselves.
Lakini watu wanalaaniwa kwa sababu wanajiletea wenyewe laana.
All unrighteousness is sin.
Yaani kote kukosa haki ni dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
And God is holy. God is righteous.
Mungu ni mtakatifu, mwenye haki.
He commands us to be holy as he is holy.
Ametuamuru tuwe watakatifu.
Amen.
Amina.
So, if the scriptures say, blessed, that blessing from God, that blessing to that man that don't walk in sin.
Nimebarikiwa. Kwa yule mtu
He said, blessed is a man that walketh not in the counsel of the ungodly,
asiyetembea katika dhambi. Asiyetembea na wale ambao wakosaji,
or stand in the way of sinners,
au haketi barazani kwa wenye mizaa.
nor sit on the seat of the scornful. God wants you to separate yourself from sin and draw nigh to him and meditate on him.
Mungu anataka ujitenganishe na dhambi, uwe karibu naye na utafakari siku na mchana.
Hallelujah.
Haleluya.
To meditate on his word.
Tafakari neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
To be upright, to stand is to be upright and not to fall.
Simama imara, mambo yamenyooka, sio uanguke.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa uwezo wa Mungu inawezekana kuishi katika haki, inawezekana, sio kitu kigumu.
Living righteous. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So, blessed is the man.
Amebarikiwa.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
You look at the word ungodly.
Angalia mtu ambaye sio mtu wa Mungu.
The ungodly, or it says the ungodly or not so, but the chaff, the wind drives it away. But I want to talk about the ungodly. Somebody that's ungodly, somebody that's unholy, somebody that defile God, that goes against God.
Anataka kuongelea mtu ambaye hamfuati Mungu,
Somebody that's ungodly don't believe God.
mtu ambaye hamwamini Mungu, yani haamini Mungu, anakufuru Mungu,
Is an unbeliever. They blaspheme God. And they do things that, hallelujah, that's an abomination in God's sight.
mambo ambayo ni machukizo katika macho ya Mungu.
But let's stick to the lesson.
Turudi kwa somo letu,
And it says here in the first verse, thank you, Lord.
inasema mstari wa kwanza. Thank you Jesus.
Blessed is the man that walk not.
Amebarikiwa yule asiyetembea.
You don't walk with people that's ungodly.
Utembee na watu ambao sio wa Mungu.
You don't stand in the way of sin. And if somebody want to go, somebody want to smoke their funny cigarettes, they want to smoke their liquor, drink their liquor, they want to curse and say things that are profound.
Yaani upoteze muda mizaa. Anavuta vitu vibaya, anakunywa pombe, aongee mambo machafu, atukane.
They want to do things contrary to the word of God. We don't associate ourselves with it.
Yaani inabidi ukae mbali, unakaa mbali na watu hao.
It's a time and place for we want to win souls, yes.
Waombee, washauri, kaa mbali.
But the Spirit of Christ that dwells in us,
Roho wa Kristo aliye ndani yetu.
we are vexed by it.
Unaona ile roho haikupi amani.
We are troubled by we're troubled on every side, but not complex.
Yaani haikupi amani.
But these things God give us about, He shows us through His Spirit how to minister with grace and with love. But if people don't want to receive that grace and love, they don't want to receive God's word.
Yes.
The word of God say, whom damnation is just,
Yes. Yaani unakuta kama hawataki kumpokea Mungu ambao hukumu inakuja, hawataki kuamini kweli, hawasikilize neno la Mungu ili waokolewe.
because they will not believe the love of the truth, God's word, that they might be saved. And for this cause, God gives them a strong delusion that they believe a lie than the truth.
Kwa sababu hii Mungu amewapa kuchanganyikiwa, wakubali uongo kuliko kweli.
So you're blessed when you don't be around a whole bunch of ungodly people, people doing ungodly things that are willingly ignorant and willingly sin before God.
Yaani unabarikiwa watu ambao wanaamua kabisa wanatenda dhambi, hawamfuati Mungu.
And doing things to try to vex you.
Jaribu kukukwaza.
So let's go to verse 2.
Mstari wa pili unasema, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Okay. God is talking about blessing the man that don't be in the congregate, that congregate or be in the way of sinners, ungodly people, that don't sit on the seat of the scornful.
Mungu anamzungumzia mtu ambaye hafuati mambo ya watu wenye mizaa.
And what is your reward? Huh?
Faida yake ni nini?
For doing so and meditating on Jesus.
Thawabu yake kwa kutafakari katika mambo ya Yesu.
Huh? This man that don't sit with the ungodly, don't sit with sinners, that are walking upright before God, his delight is in the word of God, the word of the Lord.
Akae na wasiotenda haki na wenye dhambi, wanatembea kwa haki mbele za Mungu. Anafurahishwa na neno la Mungu, neno la Bwana.
Huh?
Amina.
But his delight is in the law of the Lord, and in his law do he meditate both day and night. Keeping the word of God say, sell what you have.
Yaani uza vyote ulivyo navyo, uwe na neno la Mungu, liweke moyoni mwako, yaani lifunge shingoni mwako, weka mali pembeni.
Get you the word of God. Take it and tie it around your neck. Huh? Say in the word of God, I have a hiding place.
Katika neno la Mungu kuna sehemu ya kujificha.
Thank you, Jesus. Get the word of God, the word of life, the bread of life.
Shika kwanza neno la Mungu, alafu mengine yote yatafuatia. Utakuwa na afya nayo.
The word of God is the bread of life.
Neno la Mungu ni mkate wa uzima.
For man shall not live by bread alone,
Mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu,
but by every word that come out proceedeth out the mouth of God.
bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So my desire is not to sin before God,
Nia yangu sio kumkosea Mungu, kuwa yani machukizo mbele za Mungu, kuwa ni machukizo mbele za Mungu, kutokuwa watakatifu,
to be an abomination, to be wicked in God's sight, to be unholy, to be unrighteous, but to have communion and fellowship with God.
bali kuwa na ushirika na Mungu. Haleluya. Thank you Jesus.